Mjueni nani? Ni nani? Mungu ni nani? Na atakusaidia nini kwenye maisha yako? Yaani nawashauri usijue dini ya Nabii Mary ikoje, usijue dini ya Kikristo ikoje, usijue dini ya Kiislamu ikoje, usijue dini ya Kiarabu ikoje, usijue dini ya Kihindi ikoje. Jua Mungu hivi yukoje? Anataka nini kwangu? Atanifanyia nini na ana msaada gani? Kama humjui usimsaidie, hata usimtumikie. Hawataki. Yaani watu wanaiangalia dini. Nikamwona unajua maana ya kitabu, unajua maana ya Biblia. Tena nikasema tena wiki hii nzima nafundisha Biblia, ungejifa. Ungekuja nikufundisha. Biblia ni kitabu. Mama, ni kitabu kilichoandikwa na watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu. Hawakuvuviwa, ni manabii sisi. Unajua maana ya kuvuviwa? Yaani ndio maana umepayuka. Dini, Biblia, wewe usiwe, usifanye. Ni watu walikaa kitako kama hivi anavyonirekodi Benja. Saa hizi imekuja mitandao tofauti. Yaani enzi za siku hizi sio enzi za Yesu. Kipindi kile ilikuwa hamna mambo ya rekodi. Alikuwa angekaa hapo Benja au ananiandika. Anaandika. Anaandika kumbukumbu zangu anatunza. Mimi nina kumbukumbu nyingi sasa hizi kwenye ma YouTube. Kwa sababu ya nini? Zile kumbukumbu. Kwa hiyo dini tofauti na mambo ya. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaandika Biblia walikuwa wanaweka kitu kama hicho. Lakini wao walikuwa wanaandika, enzi hizo ilikuwa hamna mitandao. Kwa hiyo Biblia isikutese. Na wala sikwambie kwamba Biblia usisome. Soma Biblia kwa ajili ya kumbukumbu. Wenzetu walifanya nini? Soma sijui nini vitabu vingine sitaki kuvitaja kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili walifanya nini. Jana nimesimulia story ya Muhammad kuruhusu watu kuoa wake wanne. Mnakumbuka? Wakati mwingine umejipatia BP tu kwa kumlinda mwanaume ambaye hashikiki. Hawataki. Wewe mwangalie Mungu wako bwana. Si alikuingiza ndani mwanangu? Hawataki. Kama una mchumba, una rafiki, kuna mtu ana kila kitu ndani lakini amepambana kupambana na mwanamume. Samahani lakini jamaa, kama leo nakukaza. Samehe mwanangu, nataka tu nikutie wote za kukutia moyo umjue Mungu. Duniani hapa utaondoka na mwanaume wako au mwanamke wako. Na ndio ninavyosema. Utaondoka na huyo mtoto wako. Kuna watu wanagombana na majirani mpaka wanaachana mpaka wanapata BP kwa ajili ya mtoto. Hey, jirani kanifanyia hivi mtoto wangu. Jirani wewe mtoto huyu wewe ulikuja naye? Siku utakapoondoka utaondoka na mtoto. Hebu muangalie Mungu. Unagombana kwa ajili ya mume wako kwa sababu mume wako hajatulia. Mwana mume wako kama angetulia asingeenda.